Nafundisha kwa habari ya permanent deliverance. Biblia inasema kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. By the time anaupenda ulimwengu, anakuja kurealize ya kwamba sio wa kwake, ulikwisha kabidhiwa kwa mfalme mwingine. Lakini within him ana shauku ya kuwa nao huu ulimwengu, ameupenda sana. By the time anatamani kuwa nao ulimwengu, akaambiwa ya kwamba hauwezi kuwa na huo ulimwengu mpaka uweze kulipa, uweze kulipa. Maana hao ambao shetani anawamiliki wanadaiwa, na hakuwachukua by mistake, ni wa kwake. Maana anasema Mungu alivyosema kitu kama hicho, akamtoa mwanae wa pekee ili katika huyo aweze kupata ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, aliweza kununua huo ulimwengu tena mikononi mwake, kwa sababu mwanzo ulikuwa ni wa kwake, lakini Adamu aliweza kuuza ukawa ni wa shetani. Luka 4:4, shetani amwambia Yesu kabisa kwamba nisujudie, nitakupa mamlaka hii kwa sababu na mimi nalipewa. It was delivered unto me. Kwa hiyo the owner alikuwa ni shetani, na hakuweza kumiliki just by mistake. No, alikuwa na uhalali kabisa kwa sababu transaction ilifanyika katika bustani ya Edeni, na tangu siku ile tukawa kwenye bondage. Sasa Mungu anaanza kutafuta permanent deliverance ili wale watu wawe wa kwake. Na imagine, ingawa aliuumba ulimwengu, lakini haukumfanya aweze kuviolate sheria za kiroho. Aliambiwa you have to buy it from the devil. So God had to buy the world ili irudi mikononi mwake. Na hicho kitu kilikuja kufanyika in the spirit, akiweza kutumia spiritual currency kuweza kurudisha kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Na unaweza ukasema kwamba okay fine, kwani ilikuwaje Mungu kutaka kununua hii dunia hii? Mungu alikuwa amekumbwa na siku ya taabu. Siku ya taabu ilikuwa ni nini? Alikuwa amewapoteza wale watu aliokuwa amewaumba kwa mfano wake. Hakuzoea kukaa bila mtu. Maana sasa kwamba kitabu cha Mwanzo alikuwa na tabia kila siku kumtembelea Adamu jioni majira ya kupunga ndani ya bustani ya Edeni. That kind of fellowship alikuwa amekwisha kuipoteza tena. So in other words, alikuwa amekaa mbinguni, alafu amezungukwa na malaika wazee 24 wenye uhai wanne, lakini anaanza kurealize ya kwamba hawa malaika peke yao sisikii kutosheka nao. Akaanza kuona kwamba kuna kundi la watu ambao wao wakiniabudu huwa kuna namna na feel, alafu hayuko nalo hilo kundi. Mungu alikuwa kwenye siku zake za taabu, na anaambiwa sasa, kama ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. So God aliweza kutumia spiritual currency kwa nguvu aliyokuwa nayo within that bank account, and that power aliyokuwa nayo alikuwa si mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Aliweza kurelease that power ili iweze kulipa madai ya siku ya taabu aliyokuwa nayo. Akaamua kupoteza mwanaye, akasema namtoa mwanangu ili niweze kupata ulimwengu. When Jesus alipoweza kutolewa, tukaweza kupatikana, tukarudi tukawa kwake.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life.